Wewe unaweza kuubeba uzito wa maisha ya ndugu yako, kumsaidia tu mtu mtaji tu wa 500,000 milioni 1, uzito kwako na uwezo unao, hiyo imekuwa shida kweli kweli. Tumeipenda dunia kupita maelezo, na ukifa hakuna hata kimoja ambacho utakachokipeleka. Huyo ambaye unashindwa kumsaidia kesho ndo ataibeba jeneza yako. Huyo ambaye unashindwa kumsaidia kesho, huyo ndio ambaye ataiosha maiti yako. Mja wa Allah, tazameni tunapokwenda kuzika, tunapokwenda mazikoni, wanani ambao wanashughulika na kuzibeba maiti zetu? Ni wale ambao tulikuwa tukiwadharau, wana maisha ya chini, ndio ambao wanashughulika kuzibeba jeneza. Anapambana, anakwenda pamoja na kuwa kumsaidiana, lakini anakwenda na wewe mali umeziacha nyuma, na huko ukondako hakuna ambacho kitakachokusaidia isipokuwa ni yale matendo yako ambayo uliyafanya. Huyu ungemsaidia, malipo yako ungeyakuta. Wale ambao tulikuwa tukiwapenda kutokana tunalingana kimaisha, leo tunajenga urafiki. Mtu ukishakuwa kidogo maisha yamekuwa mazuri, unafika unabadili, yani bimaana mtu wa chini hawezi akawa karibu yako, mtu wa maisha ya chini hawezi akawa mtu wako wa karibu, haiwezekani kabisa. Leo imekuwa ukishakuwa na maisha, marafiki zako ni hao hao wenye maisha. Subiria siku utakufa tuone kama atakuja kuiosha maiti yako. Subiria siku ambayo utaondoka tuone kuwa atakuja kuishika jeneza yako. Hawa ambao tunawaona ni wa kawaida, hawa ambao tunawaona ni wa chini, ndio ambao wanakuja kutushughulikia kwa ajili ya Allah. Hakuji kukushughulikia eti kwa sababu kuna chenye ulikuwa unampa, hakuna. Hakuji kukushughulikia eti kwa sababu kuna maslahi alikuwa anapata kwako. Anakuja kukushughulikia kwa sababu wewe ni ndugu yake. Nani? Ni ndugu yake Muislamu. Tuwapende watu kwa ajili ya Allah, tukae na wenzetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kama umemuona ni mwema, huyu anafaa kuwa karibu yangu. Isiwi kipimo cha kuwaona wale ambao unafaa kuwapa mapenzi yako iwe ni vitu vya kidunia. Kipimo iwe ni uchamungu, atakwa. Uchamungu ndio iwe kipimo. Vyovyote atakavyokuwa, maadamu ni mwaminifu mwenzangu, huyu ni ndugu yangu, kwa hali yoyote ile atakayokuwa nayo, maadamu huyu ni ndugu yangu Muislamu, ni mtu ambaye anajitahidi kufuata dini ya Allah, huyu ndiyo ndugu yangu. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi.